Shirika la Afya Duniani leo limetangaza Guinea kuwa nchi isiyo na maambukizo ya ugonjwa wa Ebola. Mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa Ebola ulianza nchini humo miaka miwili iliyopita. Ugonjwa wa Ebola umesababisha vifo vya maelfu ya watu katika nchi za Afrika Magharibi, hasa katika nchi za Guinea, Liberia na Sierra Leone. Wagini wanajiandaa kusherehekea kumalizika kwa janga hilo nchini mwao kwa kufanya maonyesho na kurusha fataki. Wengi wanasema wanaanza mwanzo mpya na mwaka mpya, na pia kwa rais wao Alpha Conde ambaye muhula wake wa uongozi ulianza wiki iliyopita. Hata hivyo, ugonjwa wa Ebola umeweka kumbukumbu mbaya nchini humo, hususan athari za kijamii na kiuchumi. Kwa mujibu wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, watoto 6220 wameachwa yatima nchini humo kwa kupoteza mzazi mmoja ama wote wawili kutokana na ugonjwa huo. Wale walioathiriwa na ugonjwa huo bado wanaishi kwa mashaka na kubaguliwa.